Kwenye aya hizi zinazofuata Allah anatuambia ma taqumu bihi alhujjatu alaihim, maneno ambayo yatabaki kuwa ni hoja juu yao mpaka siku ya Kiyama, hoja ya kuwatia hatiani. Wa huwa, na hoja yenyewe, anna Allaha qad akhadha almithaqa ala anbiyaihim, Allah amechukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa manabii wote waliotumwa kwa Banu Israil, an yu'minu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba akija huyu mtume anaitwa Muhammad wanalazimika wamfuate, wamuamini na wamtii. In adraku hayatahu, kama wataishi mpaka wakauwahi wakati wa uhai wa mtume huyo, wanalazimika wamtii, kama Allah anavyosema, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila huwa nnakusudia watu wamtii mtume wangu huyo kwa idhini yangu. Kwa hiyo alijua Allah atakachofanya baadaye, na hawa ni viumbe wake, anajua tabia zao. Anasema maandalizi ya kuja kwake na kupokelewa kwake alishayafanya ndani ya vitabu vyao. Wa an yakunu min atba'ihi wa ansarihi, aliwaagiza kwenye vitabu vyao akija mtume huyo wamfuate, wawe ni miongoni mwa wafuasi wake na wamlinde, wamnusuru. Fa idha kana al-anbiya'u qad ukhidha alayhim al-ahda, ikiwa mitume hao waliotumwa kwa Banu Israil wana ahadi ya Allah imechukuliwa kwao, an yu'minu bihi, wamwamini mtume huyo, mitume wamwamini mtume mwenzao. Wayubashiru bimabathihi, wameamrishwa mitume waliotangulia watoe bishara, wawajulishe wafuasi wao taarifa ya kwamba atakuja mtume mwingine, kama ile aya iliyoko katika Suratu Safi inayomnukuu Nabii Isa, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum, kumbukeni Isa mtoto wa Mariamu alipowaambia watu wake, enyi wana wa Israil, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kwenu hali ya kuwa sipingi chochote katika kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na jingine ninakubashirieni baada ya kuondoka mimi atakuja mtume mwingine, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad, ambaye ndo Muhammad. Kwa hiyo wameagizwa akija wamfuate, na wawaambie watu wao wanalazimika akija wamfuate. Fakaifa yasihu min atba'ihi at-takdhiba birisalatihi, kama mitume walikuwa na commitment hiyo, hawa wafuasi wao itakuwaje waseme uongo, wazue yasiyokuwepo, kwamba hawahusiki na utume wake au hawautambui utume wake? Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa taala, anna al-imana, hakika ya imani, bijamii rusuli, ya kuwaamini mitume wote waliotumwa na Allah, shartun li sihhati al-imani, ni sharti ya kusihi kwa imani ya mtu. Yani mtu anapojinasibisha na imani, akamwamini Mola wake, akaamini siku ya mwisho, akaamini na mambo mengine, ni sharti awakubali mitume wote aliyowatuma Allah. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Kitabu ulichopewa uzikubali aya zake zote kamili. Ukiikataa moja ukasema hii siamini, ushakufuru, ushakikataa kitabu kizima. Kwa hiyo utakuwaje na uwezo wewe wa kusema fulani katika mitume ninamkubali, lakini fulani simkubali, wakati kuna vitu kama hivi kwenye vitabu walivyoteremshiwa Wamewekewa msingi wake. Wabayana, na akabainisha Allah, anna alislama, kwamba Uislamu huwa dinu lhaqi alladhi la yaqbalu Allahu dinan siwa. Uislamu ni dini ya haki, dini pekee inayotambuliwa na Allah. Nje ya Uislamu hakubali Allah dini nyingine yoyote. Kwa hiyo watajinasibisha wana dini zao, wanaabudu, wana nini, wakiukataa Uislamu ambao ni kujisalimisha kuyakubali maamuzi ya Mola wao aliyeumba, hata wakajibunia dini nyingine, wakatunga na mitindo ya ibada, hawawezi kukubaliwa. An Ibn Abbas qal, imesimuliwa hadithi kutokana na Bwana Abdullah ibn Abbas kuwa amesema, irtadda rajulun min al-ansari anil islami, kuna mtu mmoja wa Madina aliritadi baada ya kusilimu kwake. Alipoaridhiwa Uislamu alisilimu, alafu baadaye akaona Uislamu si mzuri, akaupenda Ukristo. Kwa hiyo alirtadi akatoka katika Uislamu. Walahika bishirki, akenda kwenye dini zake za kishirikina huko. Thumma nadima, alafu akajuta, kwa nini nikafanya maamuzi kama haya? Fa arsala ila qaumihi, akatuma salamu kwa watu wake, salu li rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, hebu kaniulizieni kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, hal li min taubatin, mimi ninayo fursa ya kutubia kosa nililolifanya. Fa inni qad nadimtu, mimi kwa hakika ninajuta nilichokifanya. Fanazalatil aya, ikashuka aya iliyoko hapo mbele, kaifa yahdi llahu qauman kafaru ba'da islamihim, Allah atawasamehe vipi watu ambao walishasilimu alafu wakakufuru kwa makusudi. Ila qaulihi, mpaka kwenye kauli yake, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa watakaotubia kikweli na Allah akaridhika wametubu, alafu wakatengeneza yale walioyaharibu, basi Allah anakuwa na mwenye kusamehe na mwenye rehema. Alipopelekewa salamu hizo akasomewa hizo aya, fakataba biha qaumahu ilaihi, fakataba biha qaumuhu ilaihi faraja fa aslama. Aya hizi ziliposhuka kwa mtume, wale jamaa zake yule aliyeritadi walipozisikia wakamwandikia hizi aya, kumeshuka aya zinasema hivi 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 hivi. Kwa hiyo yeye akawa kajisikia yuko kwenye amani, hatopewa adhabu ya mtu alioritadi, akarudi na akasilimu tena upya mara ya pili. Kwa hiyo tunaingia kwenye aya nambari 81. Wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, kumbukeni katika kitabu hiki Allah alipochukua miadi kwa manabii wake wote, wale aliowapa cheo cha unabii, basi huwa wanafanya interview kabla ya kuvaa nafasi hiyo. Kuna ahadi maalumu wanachukua kwa Mola wao anayewateua. Almithaq maana yake ni al-ahdu almuakkadu bilqasami, ni makubaliano au ahadi inayokuwa inawekewa uzito wa kiapo, kama unaapa. Sijui ndo wamechukua na hao waheshimiwa wetu hata na wao husema wanaapa. Akishateuliwa anaapishwa, naapa kwamba, naapa kwamba, naapa kwamba, naapa kwamba. Lakini kwa Allah hakuna naapa kwamba. Ni viapo vizito, mefahamiana eh? Kwa hiyo Allah anasema hawa manabii kabla hajawapa nafasi hiyo huwa anafanya nao makubaliano yenye uzito wa kiapo.
Si lazima wewe uwe unaweza ukaelewa makubaliano haya, kwa sababu ni vitu kwanza vya kiimani, halafu ni katika hawasi za kimaumbile ya binadamu. Vile anavyoumbwa, kuna vitu kwenye maumbile yake hutayarishwa navyo. Kwa mfano kwenye sura ya 7 aya 172, 173 na 174. Sura ya 7 ni Suratul A'raf. Allah amesema, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatahum. Hapo hiyo inatuchanganya sote, mie na wewe na mwingineo, uwe mwanamme uwe mwanamke uwe msomi uwe mjinga, kama binadamu hapo unaingia. Sasa ukiulizwa mithaki hiyo wewe unaikumbuka? Hakuna anakumbuka kwamba alichukua makubaliano hayo au aliapa kiapo hicho au vipi. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipochukua Mola wako, min bani adama, kutoka kwa binadamu wote, min zuhurihim, tangu migongoni mwao, migongoni mwa wanadamu, wanaume bila shaka, maana mbegu za uzazi za mwanamume ndo huwa zinawekwa kwenye spine, ndo zinaanzia huko, dhurriyatahum. Kwa hiyo ahadi hiyo kwenye migongo ya watu wazima wazee, kuna mbegu mle za viumbe ambao wanatarajiwa kuja duniani. Kabla hawajaja, Allah anasema huwa anachukua makubaliano nao. Kwa hiyo hata na wewe hapo ulipo umepitia stage hiyo, kabla mbegu haijenda kwa mama, lakini Allah anajua kwenye mgongo wa mwanamme huyu mtatoka watoto wangapi. Anawajua wangapi watakuwa wanaume, wangapi watakuwa wanawake, kabla hawajaja. Matayarisho ya kuja kwao huwa kesha yafanya mapema. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipochukua Mola wako, min bani adama, kutoka kwa binadamu, min zuhurihim, toka migongoni mwao, dhurriyatahum, kile kizazi chao kitarajiwa. Allah anachukua nacho ahadi, anakiuliza, alastu birabbikum, wewe nimekuumba ni katika viumbe wangu watakaokwenda kuishi kwa muda duniani, lakini kabla hujenda, hebu nikuulize, mie sio Mola wako? Yani wanaulizwa wote, lakini mmoja mmoja, kachanganya kwa jumla, anawauliza alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Maana ukishafika kwenye uwanja mpana hapa kuna mengi yanajiri kama mnavyoyaona. Kabla hujaja anakuuliza anayekuleta, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Qalu bala shahidna. Walioulizwa hivyo wote kwenye stage ile wanakiri, wanasema ni kweli wewe ndo Mola wetu na sisi tunashuhudia hilo, hakuna hata kukataa. Allah anasema, halafu huwa anasema kwa msisitizo, antaqulu yauma alqiyama, duniani hapa unakwenda utapita tu, kuna siku ya kiyama huko mbele. Musije mkaniambia siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, Mola wetu ahadi hii si hata hatuijui, tumeghafilika nayo kabisa, hatukukutambua sisi kama wendo mwenyewe ulitupeleka ukatugharimia ukatuhudumia ukatuwekea mahitaji, hatukulitambua hilo sisi. Msije mkanambia siku ya kiyama hamunijui. Leo mnakiri, siku hiyo msije mkanambia sisi hatujui hili. Au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, Mola wetu kweli wewe ndo Mola wetu, lakini umetupeleka duniani kwa kupitia migongo ya baba washirikina. Huyo babangu mie aliyenizaa aliyenilea mshirikina. Sasa mimi ndo nilikuwa mtoto, kanilea kaniadilisha vile alivyo yeye.
Kwa hiyo si kosa langu yote niliyoyafanya, makosa ya mzee. Innama ashraka abauna. Allah analikataa hili kabla hujaja. Usije ukanambia waloshirikisha ni wazazi wetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto tu, tumezalikana na wao, tuliishi kwenye malezi yao, tumeishi kama walivyotuandaa wao. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, je, Mola wetu unatuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya waliokosea? Wamekosea wengine, utatuadhibu sisi vipi? Yani huko mtu atatamani baba yake ndo aingie kwenye adhabu, yeye asalimike, kwa sababu ndo dharura kama hizi atatoa. Si kosa langu, hivi ndivyo alivyonilea. Ulilelewa, lakini ulifikia wakati una maamuzi yako, mtu mzima mwenye akili timamu. Hukufahamu baada ya hapo ukweli. Kwa nini baada ya kufahamu hukukubaliana nao? Kwa hiyo tunachosema kuna mazingira humfika mtu kwa sababu ya kimaumbile, anakubaliana na mazingira yale na akili yake ina cope kwenye mazingira. Lakini mtu akibadilishiwa mazingira, basi na yeye huwa anabadilika, kama Allah anavyosema, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi. Mwanadamu tumemwandaa vyema, kila kitu tumemtayarishia cha kwamba ajielewe, atufahamu na sisi, awe na maadili mazuri. Lakini mwanadamu tabia yake, tukimpa neema katika neema zetu, a'rada, hutupuuza, hukataa maagizo yetu, akajisikia yuko huru kufanya analoweza kufanya. Wanaa bijanibihi, a'rada, yani anaepuka, anapa mgongo maagizo ya Mola wake, anaikataa dini. Wanaa bijanibihi, akaangalia yaliyomzunguka, mambo ambayo anaweza kuyafanya, akafanya lile linalowezekana kufanya, anafanya madam roho yake inatamani. Haya yote huwa hayazingatiwi kwamba kuna siku mimi nitaondoka, nitakutana na Mola wangu, atanihesabu kwa kile ambacho hapa nimefanya. Vyote una disregard. Lakini kuna mazingira, vitu hivi unavikumbuka vizuri sana na unakuwa na tahadhari. Lakini ikija neema, mazingira ya kuishi kwenye neema hivi vinatoweka, unaviweka upande. Wa idha massahu sharru, lakini akija akiingizwa kwenye shari, akajua tatizo nililonalo hakuna anayeweza kuniondolea ila Allah, imani yake hupanda, akamuelekea Allah moja kwa moja. Kwenye neema husahau, kwenye matatizo ndo humjua Muumba, akajua hakuna anayeweza hili ila huyu. Aya 83 sura ya 17 hiyo. Na kuna aya 51 pia sura ya 42. Allah amesema, wa idha an'amna 'ala al-insani, tunapomneemesha binadamu yoyote, arada, kwenye neema hutupuuza. Wanaa bijanibihi, akayaangalia yaliyomzunguka pembezoni mwake, akafanya wanavyofanya wengine, akatumia uhuru wake. Wa idha massahu sharru, tukampima kwa kumpa shari binadamu ikamkolea, fadhu duain aridhin, huwa anakuja kwetu na madua marefu marefu, yani kiamulaili kinakuwa kikubwa na dua zote nzuri anazijua, kwa sababu kafikwa, ana shida. Sasa ni vitu kimaumbile viko vinafahamika. Sasa stage ya kwamba umeumbwa, ushaandaliwa kwa mazingira ya kule kuandaliwa, ukajifahamu, unakuwa unajua kilichopo mbele yako na unajibu masuala utakayoulizwa. Lakini ukishaondoka pale ukenda kwenye mazingira mengine, maumbile yanakufanya usahau kilichopita. Hata ukikumbushwa una disregard, yani hukubali, unakataa. Lakini hivi vitu ndo viko kiuhalisia. Allah amechukua miadi kwa binadamu tangu kwenye migongo ya wazazi wao, na akawauliza, mimi sio Mola wako we?
Yoyote anayeulizwa katika steji hiyo hukiri, wewe ndiye Mola wangu. Na Muumba asema usije ukanambia siku ya kiyama, kuna siku ya kiyama huko tutakutana huko, usije ukanambia mimi hili silijui. Leo unakiri, siku hiyo usije ukasema silijui, au usije ukanambia makosa kafanya babangu aliyenilea, mimi nilikuwa naishi naenda kwa mujibu alivyoniendesha, kwa hiyo sistahiki adhabu. Utaniadhibuje mimi kwa kosa alilolifanya mtu mwingine? Dharura kama hizo hazitokuja kukubaliwa. Hata kama kuna alilochangia babako, itakuwa ni kesi yake mbali, lakini na wewe baada ya kufika umri wa taklifu unafahamu unayoambiwa, unaona alama za kimaumbile kwenye ulimwengu huu. Vyote hivi havikusaidia kukufunza ukafahamu mwenye ulimwengu huu aliyekuleta hapa. Kwa hiyo na wewe utakuwa una kesi yako mwenyewe ya baba yako mbali, na wewe yako itakuhusu, utasikiliza shtaka lako. Kwa hiyo hii mithaq utaona kama ni vitu sio vya kweli vya kubuni, lakini mazingira ya kimaumbile ya binadamu yanapita kwenye stages tofauti tofauti. Wewe mwenyewe unaweza ukaota ndoto tu usingizini, ukiamka ukasema kuanzia leo siachi kuswali, nitaswali maisha. Ulioyaona huko unayajua mwenyewe na ni usingizini, lakini shapita siku mbili tatu unajisahaulia, basi unaendelea na movement zako kama kawaida. Lakini occasion ya uliloliona kwenye ndoto inakupa mafunzo. Ukitoka pale ukaingia kwenye mazingira mengine, unabadilika na mazingira, unakuwa kama kinyonga. Akikaa kwenye majani ya kijani, na yeye anakuwa rangi ya kijani. Akikaa kwenye kigogo, anakuwa na yeye rangi ya kigogo. Ndo mazingira ya kujihifadhi kwake na maadui zake. Kwa hiyo na binadamu huwa anabadilika badilika. Wa idha akhadha Allahu mithaqa nabiyin, aya hii inatuambia kumbukeni enyi wana wa Israeli mambo ambayo kwenye vitabu vyenu yamo mmeandikiwa. Allah alipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa manabii wake kabla hajapewa huo unabii, basi kuna interview fulani inafanyika na kuna kiapo fulani anaapa cha utii. Manabii wote kawafanyia hivyo. Yani udhkuru ya ahla alkitabi, kumbukeni enyi watu wa kitabu, hina akhadha Allahu alahda almuakkadi ala nabiyin, kumbukeni jambo ambalo limo kwenye maandiko ya vitabu vyenu, Allah alipokuwa anachukua ahadi yenye uzito wa kiapo kutoka kwa manabii wake kabla hajawapa unabii. Anawaambiaje manabii wake? Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, endapo nitakupeni kitabu na nafasi ya uongozi kuwaongoza wenzenu. Na hii ndo kama ile ya binadamu wote, manabii kila mmoja peke yake anaambiwa wewe utapewa nafasi ya kuwa nabii, Allah atakupa kitabu cha muongozo uwaongozee watu. Lakini Allah ndiye mwenye kuteua hii nafasi, kama alivyokuteua wewe anaweza akamteua na mwingine. Kuna manabii wengine walikuwa wanakuja wawili kwa wakati mmoja, watatu kwa wakati mmoja, kama ilivyo kwenye suratu Yasin, wadrib lahum mathala alqaryati inasema wadrib lahum mathalan ashab alqarya, Muhammad, hebu wapigie watu wako mfano wa watu wa mji fulani, mji mmoja. Idh arsalna ilaihim ithnaini, tulipowatumia mitume wawili kwa wakati mmoja. Maana marais huwa hawawi wawili, si anakuwa mmoja tu, lakini kwa sababu ya mazingira Allah hichi keshafanya.
Mitume wawili wakati mmoja wanafanya kazi mji mmoja. Waazazna bithalithin, tukaona kuna haja ya kutia nguvu, tukamuongeza na watatu, wakawa watatu. Faqalu inna ilaikum mursalun, wakawaambia watu wa mji huo, sisi ni wajumbe tumetumwa kwenu. Kama Musa kapewa yeye nafasi, akalalamika, akaomboleza, akaomba msaidizi, akapewa na ndugu yake Harun, wakawa ni wawili. Nabii Ibrahim alayhi salam kafanya kazi zama moja na Nabii Lut, japokuwa kwenye miji tofauti, lakini huku kuna mtume na huku kuna mtume. Nabii Isa kafanya kazi pamoja na Nabii Yahya zama moja. Sasa inawezekana na ni jambo ambalo practically limetokea, lakini Allah anasema hawa huwa kuna kifungo fulani kimewafunga, kawaandaa wasipigane vijembe, wasiharibiane kazi au sifa. Hakuna mtume anayemponda mwenzake, anayefuja kazi ya mwenzake, anayetoa kasoro kwenye juhudi aliyoonyesha mwenzake. Sasa hao ndo viongozi walioteuliwa kuja kuwaongoza watu kwa mwongozo wa Allah. Waongozwaji ndo kama akina sie, tizama tulivyo. Akisimama khatibu mmoja kwenye msikiti wake akatoa hutuba, wengine wanatenda ya kuradi hutuba za wengine tu kwenye misikiti jirani, fujo tupu. Wanafanya kazi moja ya kuwatoa watu kwenye viza, kuwaelekeza kwenye nuru, lakini kila mmoja ree yeye mwenzake hajui. Hichi kitu Allah kwa mitume kakikinga, anasema kumbukeni nyinyi wana wa Israeli, na wanachoambiwa wakumbuke kimo kwenye vitabu vyao. Allah alikuwa na utaratibu wa kuchukua ahadi kwa mitume wake, wale anaotaka kuwateua kuwa mitume. Anawaambia hivi kabla hawajawa mitume, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, hivi tuseme nikikupa wewe kitabu changu cha mwongozo, nikakuteua kukupa nafasi ya kuwaongoza wenzako. Thumma jaakum rasulun, halafu wewe upo au nyinyi mpo, akaja mjumbe mwingine nimemtuma. Mteuaji ni Allah. Allahu yastafi minal malaikati wa Allahu yastafi minal malaikati wa minan nasi rusula. Allah ndo huwa anateua. Sasa anayeteuliwa anaambiwa, nikifanya uteuzi nikampeleka mahala mjumbe wangu, halafu wewe ndo nimekuteua nikakupa nikafanya uteuzi nikamtuma tena mjumbe mwingine mwenzako, iwe hapo ulipo au nchi jirani, lakini anafanya kazi kama nilokupa wewe. Musaddiqun lima ma'akum, mjumbe ninayemtuma anakuja na meseji ile ile ulionayo wewe. Wewe nimekwambia waambie watu wako aniabudullaha wajtanibu taghut. Atakuja na mwenzako aje na kauli mbiu hiyo hiyo, muabudieni Allah, acheni vitu vingine visivyokuwa vya Allah. La tu'minunna bihi, akija mjumbe nimemtuma na wewe upo, utamkubali humkubali? Kila mtume anaulizwa, la tu'minunna bihi, mutamwamini? Wala tansurunnahu, mtampa ushirikiano? Qala, bila shaka jawabu ipo, wametoa hao, haikuandikwa, wamekubali, tutamwamini na tutampa ushirikiano. Qala, Allah akasema baada ya jawabu, aaqrartum, munanikiria hilo leo, munalikiri leo, mnakubali leo. Wa akhadhtum ala dhalikum isri, lakini mjue mmechukua ahadi yenye uzito mkubwa kwangu, ndo mnaniahidi hivyo, msije mkafanya tofauti. Qalu, Hao wanaoulizwa mitume wanajibu aqrarna, tumekiri Mola wetu, hilo tumelikubali. Akija umemtuma mwingine na sisi tupo, tutampa ushirikiano. Qala, Allah akasema, fashhadu, shuhudieni makubaliano yetu haya, mimi na nyinyi. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko pamoja nanyi katika wenye kushuhudia. Mimi nashuhudia tulichokubaliana na nyinyi mshuhudie tulichokubaliana, isije ikazuka tena taarifa tofauti au mwendo tofauti. Faman tawalla ba'da dhalika, atakayekuja kufanya tofauti baada ya makubaliano haya, faulaika humul fasiqun, hao hawatahesabiwa kuwa wamepatia kwenye taa ya Allah, watahesabiwa wameasi. Watakachokifanya nje ya makubaliano haya hakitozingatiwa kuwa dini, hawatokuwa na matokeo mazuri.